Wa vipi ndugu zangu?
Baridi.
Kama kawaida. Ah, naona umetulia. Ah, naona mwanangu naungaunga nini ile?
Si unajua mwanangu.
Maisha yaendelee wewe. Ah, sema nini?
Oh.
Hivi mwanetu Davis mnampata lakini? Ah, wewe mwanangu Davis nimemkuta maji.
Devi.
Namfukua mtoto mwanangu, mtoto mwenyewe mdogo kishenzi yani. Mdogo analia Davis, Davis, hamna hata msaada mwanangu.
Devi yule.
Ndio huyo huyo Davis tunakaa naye kijiweni hapa mwanangu. Naibia watoto. Tena watoto wadogo mwanangu. Sasa mwanangu mazingira yanakuaje hapa?
Ah.
Ah, wewe acha tu mwanangu. Watoto wadogo kabisa naibia, wadogo. Nimemkuta anakuapua pale.
Naeka kuona fresh.
Pia hivi kimtindo mtindo sinajua. Eh, mimi nikamuona. Nikataka kupiga kelele za mwizi lakini nikasema ngoja tu kaushe.
Nikausha.
Eh, kasema atakuja kuhadisia wanetu kijiweni, sinajua afu sio kweli yani tunakaa naye kijiweni tunaishi naye hapo mwanangu anaiba mwanangu.
Kweli noma. Sasa mazingira pale kwa sio mtu kushaingia kwenye kundi la wizi na kwa dharau.
Eh, na kwa dharau unaonekana kama ni wewe wa kuja kuja tu.
Yaani majukumu yako wewe usifanye mpaka uingie kwenye masuala ya kuiba.
Eh, sasa
Majukumu yako wewe majukumu.
eh, akwako ambaye ashangiwa na tamaa, yule ipo siku ataiba tena.
Ah, kweli.
Eh, yule ipo siku ata eh.
Sema hata kama mtu akuforce lakini sio kumforce mtu.
Sasa ndio hivyo, kila mtu ana force, lakini ndio force wake yeye kazingua kweli.
Kuna force mpaka unaingia kwenye makundi ya wizi mwanangu.
Eh, yani wewe mtoto mdogo kabisa namuibia pale, yani da, sio mazingira. Naibia mtoto yule pale anataka yani da, bora da, yani. Ndio hivyo, si ndio majukumu.
Sema ule pale kumchana, mnasemaje wanangu? Yule kumchana kweli. Kwa sababu mazingira haya atakuja kupotea.
Ndio hivyo anazingua. Eh, anazingua mwanangu, yani anazingua pakubwa tu. Yaani da.
Kwa hiyo sikiliza mwanangu.
Eh.
Yule pale maana mishale fulani anaweza akatokea kijiweni. Sisi tunamwambia sikiliza mwanangu.
Eh. Mm.
Ulichokifanya sisi tumekisikia, tumekiona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoenda huko unafanyaje? Unapotea.
Unapotea, unapoteza kabisa, tena kabisa yani anapoteza.
Amini.
Anapoteza pakubwa.
Fanya kwa sababu mtu akishaingia kwenye kundi la wizi, hapa si amecholesha.
Eh, mwisho siku anaonekana vijana pale wanakaa pale wezi, boda boda wale pale wezi.
Wezi.
Eh, wakati watu hapo tunafanya mishe zetu maisha yanakuwa na feli kabisa yani.
Inakuwa sio. Sema ile swala mwanangu tulifumbie macho wanangu. Au mnasemaje?
Amini, yani lazima kidogo tuna nani yani tunajua.
Ah.
Eh.
Mwanangu.
Eh.
Yaani yule pale sisi tunamchukua tunamuelekeza kama mwanetu.
Eh. Eh.
Lakini sio kija kurudia likitokea, sisi hatuulizi.
Mm. Ndio hivyo.
Tunapiga tunafanyaje?
Sasa nauliza nini sasa? Yaani hapa hamna kuuliza tena.
Tunaua.
Eh, asifunzwe na ulimwengu, asifunzwe na mamaye, afunzwe na ulimwengu.
Amini mwanangu. Kama unavyojua mwanangu. Sema yule baridi.
Eh, kwa hiyo yani wewe subiri. Eh, yani hapo wewe usiwaze.
Da.
Yaani lakini kazingua sana, tena sana pakubwa kazingua, yani pakubwa.
Yaani
Yani sijui kesho na kesho kutwa tutashindwa hata kupata msaada yani da.
kumbe nini?
Ah, jamaa kazingua sana tu. Yaani kazingua.
Funga mlango, leo kurudi nyumbani, sikia?
Sawa dada.
Okay. Nipo liwalo na liwe, nichague tu kitu na kipia. Mama sasa yote anacheka hapa kwa usiku. Yaani ngoja. Nakuja huko ningoje, nafika sasa hivi. Nisubirie, sio mbona una haraka hivyo? Ah, boda sio ninakuja. Nimeliona hapa. Nakuja. Basi muda. Boda simama. Nipeleke Sinza hapo. Twende. Nipeleke Sinza.
Sinza.
Fatuma, we Fatuma.
Ndio Sinza kwani.
Shoga yangu unaenda wapi sasa Una nguo hizo mtoto wa Kiislamu unaenda wapi?
Naenda kutembea kwani unaona nini?
Hebu shuka mara moja, nataka na maongezi na wewe.
Okay.
Shoga yangu sasa hivi siku unaenda wapi?
Yaani wewe acha tu. Yaani hapa inabidi tu nikosi niolewe. Maana yaani sielewi unajua.
Mimi si nimesikia mtu wako amepata mtu mwingine, yani sasa wewe unaenda wapi sasa kama kwa vile?
Naenda kutafuta hela, mle tuje tuoane.
Uje kuoana. Si kashasafiri mtu wenyewe kaenda kutafutiwa mke huko na ndugu zake.
Wewe una yako tu. Sasa nisikilize.
Kasafiri kaenda kutafutiwa mke huko na ndugu zake. Wewe hujui hilo kwani?
Hebu acha kunichanganya unajua eh? Ili
Mimi sikuchanganya, mimi nakwambia kitu serious. Kasafiri hayupo yani kaenda kutafutiwa na nanili mke huko na ndugu zake. Ndugu yangu mimi nimesikia hata hadi ndo mke kaishapita tayari.
hebu acha masuala yako unajua.
Oa sister, sister.
Na sasa imechanganyika, unaweza tu kaenda.
Niende tuone.
Nenda. Bwana.
Yaani kweli kasha na ndo mke kaishapita tayari. Kwa ndugu yangu ndio hivyo tu. Mimi nakushauri urudi tu utulizane hapo. Mimi naenda zangu.
Umenifanya nini Mungu mpaka nistahili yote haya? Nini sasa?
Bado au mwezi ujao.
Ya, hapo mpaka mwezi ujao utawala.
Oh, bei gani kwani mdogo?
Hapo ukiniingia hata 15,000.
Ah, usi mwanetu bwana, 15,000 wapi sina sikiliza.
Sasa 15,000 hiyo sikiliza.
Acha mambo yako bwana wewe.
Hiyo 15,000 mimi naenda kufuata mafuta mjini Mbezi.
Acha mambo yako bwana.
Tunakupa 15,000 watu wawili bwana, kisela bwana, wewe nini haina hiyo.
15 wewe kisema tunaondoka mdogo wangu.
Hata 7,000 hapo mtakuwa mmeniua mimi wanangu,
Kama vipi?
Kioni sio kesi kaka bwana, wewe nini?
sababu mimi natakiwa nifuate mafuta juu.
Sasa kwani sisi tukikaa tukipendeza kama hivyo, wewe ndio mambo kama hayo.
Tukupendeza kazi hiyo.
Hiyo ndo kazi. Wewe usemaje mwanangu Ndula?
Kabisa mdogo wangu.
Sasa je? Sasa tupingane.
Au unasemaje mdogo wangu?
Sasa mtakuwa mmeniua kinyama wanangu.
Si liazi mwanangu, sasa tumekuwa baridi sina 2000 ya nauli kwenda kuchukua mafuta
Anazingua mtoto. Tumalize.
Yaani mchana inakuja nini?
hapo Mbezi.
Mimi mkiniganyia 20,000. 20,000 hiyo nataka mimi nitoe hela mafuta juu yangu mimi. Na inabidi nipoteze muda kwa ajili yenu nyie.
Ndio maana nakwambiaje mwanangu, si familia yako mwanangu bwana,
Mimi najua, mimi
Kabisa.
si ndugu bwana.
naelewa.
Ndio maana napita pale magetoni tunatoa dongo bwana.
Ndugu kabisa mdogo wangu.
Mimi sina baya ndugu zangu, sina baya yani.
Sio kweli bwana, mimi nataka nikupe wewe riziki yako bwana mwanangu. Unasemaje?
Baridi buku tunaongeza basi tuondoke.
Sikilizeni, sikilizeni, nyie sikilizeni, nyinyi jangeni.
Buku tuondoke basi.
20,000 tu wanangu.
Nini bwana, wewe unaua bwana.
Au punguzi hiyo?
Wewe punguza mwanangu.
Sasa mwanangu.
Mimi sisi tunataka kwa mabobu.
Kidogo tunapunguza. Wewe punguza mdogo wangu tuondoke. Mbona mambo kama hayo mdogo wetu?
Punguza mwanangu, mambo kama hayo ndo nataka bwana mtaani. Si unajua inaonekana kama umetoka ile, umetoka Johannesburg nini, mtu anakuja hapo anadundika ile.
Au utake nipendeze mdogo wangu?
Kabisa kabisa.
Ukija hapa kidogo natamba sasa kama Tupac Shakur Bobu.
Kama tupa kiongo. Oh, mbele hiyo mdogo wangu.
Mimi naelewa, mimi naelewa.
Au mambo kama hayo.
Hawasemaje mdogo wangu?
Mambo kama si naelewa.
Naelewa kaka.
Si hapo tunamaliza mdogo wangu.
Baridi. Sema sikilizeni, fanyeni 18,000 basi, mimi kibosi.
Baridi sio kesi, baridi sio kesi.
18,000 hiyo hapo mimi kibosi. Bwana ingia sala mimi.
Tunakupa 17,000, 2,000 tuongezea mafuta.
Ngoja, subiri kwanza.
Buku nauli.
Subiri kwanza kuna
Sina kupa advance hapa.
Kaka miausha.
5,000.
Sikiliza.
Kuna 5,000. One kumbe kabisa.
Baridi mdogo wangu.
Tutamalizana tu mwanangu, usiwaze advance ya nauli, wewe umesema nauli.
Wafanya kweli ujue mdogo wangu.
Hiyo hapa nauli.
Eh, nchi wapi? Baridi
Hauna semaje? Alafu mazingira kwa yechi.
Wasa ngapi sasa mdogo?
Hapo nyinyi muda tengeni nyinyi. Sababu hiyo ofisi yenyewe sijafungua hiyo hapo. Sababu mwana kaja asubuhi asubuhi.
Umeona?
Au sio?
Umeona?
Kama ngoja nimchangamkie chapo yeye haja kufungua ofisi.
Baridi sasa ukifungua ofisi mwanangu niambie tu.
Poa poa. Dogo.
Wewe niambie tu kila kitu tayari.
Baridi kaka usiwaze.
Poa. Dogo tumdoge mdogo. Poa poa.
Maana wewe unamwambia mwanangu.
Poa nageuka basi.
Poa mwanangu usiwaze.
Au si?
Baridi.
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 Poa poa.
Sema ndio hivyo hapo unaenda kufanya mazingira.
Sawa utawala kaka. Baridi.
Nisaidie. Unanichowesha. Hii nyumbani hakuna watu.